Unachezea dhahabu tundu la choo. Unachezea dhahabu tundu.
Kwanza jamii, nakukaribisha kwenye nyumba yetu.
Naam. Asante sana. Asante, japo ni muda tangu nije hapa.
Eh,
Shukran, karibu.
asante sana. Ningeomba tu tusaidie na ushauri kwa sababu mimi naona nimuondokee kabisa ama niondokee mimi. Naona? Imagine wewe mwanamke anakojolea sufuria. Mwanamke anakojolea sufuria, mwanamke gani huyo? Huh? Mi simtaki, nasema aende kwao. Juu ndugu anasemaje? Yaani aende kabisa, simtaki, mi nimechoka. Anajifanya analia kwa sababu chenye nasema ni kweli.
Kwa hivyo ndugu, kabla nikupe ushauri, labda nikuulize swali langu moja tu.
Niulize.
Sababu ni hiyo moja tu peke yake ya kukojolea sufuria ama kuna sababu nyingine nyingi?
Yaani sababu ni mingi vile tu. Imagine yeye mwanamke, wanamke tu wanajua kwa sababu ya kuamka mapema. Mwanamke anaamka saa 3:30, saa 4. Chai anapika chai unakunywa saa 7. Chakula cha jioni, chakula unapika anapika saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 ndio unakula chakula. Upuzi gani hiyo jameni? Eh? Mambo gani haya? Mwanamke ni mchafu. Au, nyumba ni chafu, vyombo ni vichafu. Mi naenda kazini na nguo ambayo nimevalia siku ngapi?
Tatu.
Mambo gani haya sasa?
Makosa.
Sasa nimeoa ama nimeolewa?
Kwa hapo unakuwa umeolewa, yaani moja kwa moja.
Ah, ndugu, sasa mambo gani haya kweli? Yaani unasema mimi nimeolewa?
Kwa sababu sasa kama wewe mpuuzi unavaa nguo siku 3 wakati sisi tunavaa saa 1 tunatupa. Yaani ukitoka nje ukirudi, mke wangu vipi, unapewa nguo mpya unavaa. Umeenda chooni umerudi ukimsalimia mume wangu badilisha mada.
Sasa ninaposema aende kwao sikosei, niko na sababu mwafaka. Huyu msichana aende kwao, simtaki.
Kwao. Dhahabu iende kwao. Sawa.
Dhahabu?
Ngoja kaka kwanza. Ni sawa, umeongea maneno mazuri sana, yani mazuri kabisa, ukajitetea vizuri kwamba huyu sasa ameonekana yeye ni mbaya kabisa, si ndio? Lakini mi naona kisheria, yani kizee, kama tunavyofanya sisi wazee, ni kwamba tunapoletewa kesi, kesi huwa na pande mbili. Kuna pande ya mlalamishi na ya mlalamikiwa. Kwa hivyo nimemsikiliza mlalamishi. Naona sasa hivi ni muda wa kumsikiliza mlalamikiwa, alafu ndio tushauriane. Sawa ndugu yangu?
Sasa yeye analalamika nini? Mimi nafanya mambo kila kitu. Acha aseme mwenyewe.
Sasa msikilize shemeji.
Haya.
Mimi najihisi ni kushauri uachane na shemeji.
Niachane naye?
Mimi mla mizoga nichukue.
Uchukue bibi yangu tena?
Basi.
Naam,
Aliyoyazungumza kaka ni ya kweli ama ni ya uongo?
ni ya uongo kabisa. Yeye ndo mwenye matatizo yote.
Hebu taja kwa sababu gani haya mambo yote hayo yanatokea. Unakojolea sufuria kwa sababu ya uchafu, unaacha anavaa nguo mara 5 na mengine mengi. Hebu tuambie wewe unafanya hivyo kwa sababu gani?
Nafanya hivyo kwa sababu haoni umuhimu wangu. Hapo mwanzo, yani hapo awali nilikuwa nafanya vizuri, lakini ye yuko bize na kazi, yuko bize huko nje, yani ni bora awafurahishe wanawake wa nje, lakini sio mimi mwanamke wake humu ndani, mimi mkewe yani. Kwa hiyo hilo linanivunja moyo, linanivunja amani, nakosa raha. Asinilaumu, ni kosa lake, si la kwangu mimi.
Ulikuwa umepangaje?
Kwanza aende kwao. Kwanza afundishwe kuwa mkweli. Naona eh? La pili afundishwe kuwa mtu ambaye ni shujaa. Imagine kutoka nje kukojoa, hiyo ni shida kubwa kweli kwake.
Basi unataka aende kwao?
Haya, aende kwao akafunzwa, alafu nikamchukue baadaye, si uende naye wewe.
Na mbali na kwao, akipata mwalimu wa kumfunza vizuri hivi, akirudi awe anajua kufua, kuosha vyombo na kufanya kila kitu, si bora afundishwe?
Aje sasa. Mwalimu mwingine isipokuwa wazazi wake.
Basi kuna watu wajanja mjini.
Ah, hapana bro, hapana. Wewe uko na maana fiche sasa. Wewe nishakutambua sasa.
Ngoja. Shemegi.
Naam shemeji.
Baada ya kusikia huyu jamaa akiongea maneno, uko tayari kubaki?
Hapana, siko tayari.
Upo tayari kubaki basi.
Bibi yangu unasema unataka kuendelea huyo mdogo.
Unachezea dhahabu tundu la choo.
Sababu kweli lakini
Shemegi, shemegi. Twende. Kaka, Huo ndio ushauri, naondoka na peace.
yaani bibi yangu ananiache.
Mwanamke akitoka nje akawa anaamka kuchelewa, unafaa unaamka wewe mapema unampikia.
Mimi napikia mwanaume.
Kama nguo ni chafu unarauka unafua. Twende shemegi. Ah, huyo.
Bibi yangu unanifanyia hivyo.